Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi lambiyai walmursalin Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Suala la umuhimu wa kuoa. Kuoa ni jambo ambalo lilokuwa la lazima, ambalo limesisitizwa katika kitabu cha Allah na hadithi za kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile wanachuoni zile aqwalul ulamai zote zimesisitiza hivyo katika ijmaa kwamba kuoa ni jambo lilokuwa la kisheria, jambo lilokuwa la lazima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalizungumza katika Qur'an kuonyesha ule muhimu, tena kwa kulisisitiza kabisa, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni, fankihu, oweni. Hiyo ni lazima, si jambo ambalo kwamba ni la khiari wala la utashi. Madhali Mungu kasema fankihu, oweni, ni jambo la lazima. Ma taba lakum, wale ambao wanawake waliokupendezesheni. Ma taba lakum minan nisa, miongoni mwa wanawake wenye kupendezesheni. Kwa hiyo kuoa utakuta kwamba ni jambo la umuhimu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'ashara shababi man istataa minkum alba'atan falyatazawaj, enyi mkusanyiko wa vijana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilenga vijana huku akielewa kwamba vijana wana umuhimu uliokuwa mkubwa wa kuweza kulifanya hili jambo. Kwa sasa tulishapita huko, na sisi tulikuwa vijana tukaitikia wito wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Linamtengenezea kijana maisha yaliyokuwa mazuri, sifa iliyokuwa nzuri, utaratibu uliokuwa mzuri, mnendo uliokuwa mzuri, anasifika kwa jirani kwamba yule bwana ameoa, hawezi kufanya jambo la kipumbafu. Kwa hii yote utakuta kwamba kuna faida zilizokuwa kubwa katika umuhimu wa jambo hili. Ili tuweze kukaa vizuri, lazima tuwaite vijana, tuwaite vijana kama alivyowaita Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweze kuwa tayari kulitekeleza jambo hili, kwa sababu wameitwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vijana tunawakaribisha na tunawalazimisha au tuweze kuwalazimisha vijana wetu waweze kuoa kuliko kukaa bila kuoa. Mara kijana atasema unamgoja mwenza wangu sijui mpaka malize chuo sijui kadha, hata akimaliza chuo naye haolewi tena, anakaa hivyo hivyo ujanja ujanja tu kwa kuokopa maisha. Kuoa katika masala ya kuoa, masala ya kuoa yanaleta utajiri. Masala ya kuoa yanaleta utajiri. Masala ya kuoa hayaleti ufakiri, ila masala ya kutokuoa wakati mwingine yanaleta ufakiri. Mtu anajiweka kwenye ufakiri kwa sababu unakuwa huna fikra ya kutegemea kuona kwamba nimfanyie fulani au nifanyie kitu fulani, unakaa ni wewe tu peke yako. Lakini ukishaoa tayari mawazo yanapanuka, niende mahala fulani kafanye kazi, sio nifanye hili jambo ili niweze kupata mke wangu wale. Unakuta kwamba mara tayari mnapata utajiri wa maisha yenu, watu ambao mlioana. Kwa hiyo tunatoa kwamba mwito kwa vijana waweze kufanya jambo la kuoa. Wallahu a'lam.